Yaani wewe kula kulala kuku wa intachiki wewe. Una lolote ndani yako kazi kuhama vibaraza na kujisnap tu ndio unachokiona cha maana. Yaani mimi nakupa nguo nisaidie kufua, huna kazi yoyote. Yaani wewe unaanza kunijibu jeuri kama hizo. Wewe una akili timamu kweli wewe? Eh? Hivi ndani humu unataka ufanye kazi gani wewe? Tukiamka wote tuko sebuleni tunapita kujambiana. Tukitoka ukumbini na wewe ushakuja nani sehemu ya kula. Ukisema uende jikoni na wewe tayari unapita kutafuta maji ya baridi na mayai. Hivi wewe humu ndani mtakaa mpaka lini? Eh? Nakupa kazi mimi ndogo kama hii ya kufua, unaona shangazi wewe tangia umeamka asubuhi. Wewe umefanya kazi gani? Umefanya kazi gani tangia umeamka asubuhi wewe intachiki? Yaani wewe una adabu wewe. Yaani hapo wewe unastiriwa. Yaani asingekuwa mimi mdogo wangu Kidawa, yaani wewe hapo usingekaa. Ungeweza kufanya kazi zote za humo ndani wewe. Yaani kumbe kazi ndogo ndogo kama hizo ndo unajua. Oh, mimi shangazi, yaani mimi unanivimbia. Mimi na umri sawa na wewe. Jamani huyu nani Kidawa vipi ndugu wangu?
Dada, kwani kuna nini? Toka niko huko nje ya geti nasikia mikelele, mikelele mpaka mnanishtua. Kitu gani?
Si huyu punguani wa akili. Namwambiaje basi mwanangu, kwa vile umekaa hapo umetulia unajisinapo, basi nisaidie kufua fua madaboda yangu kabla jua halijafanyaje? Alijaenda. Anaanza wao mishangazi siwezi kufua nguo kama hii. Kwani unyewe mnaleaje huyu?
Ananiletea mimi nguo hizi kweli nifue. Nguo za kike angafu.
Damwene. Wewe kumpa mtoto wa kiume afue nguo hizi kweli jamani? Mbona unataka kunifanyia mambo ya aibu lakini eh? Hata yule shemeji yako akatokea hapa sasa hivi ghafla. Akamkuta mtoto wa dadake anafua nguo kama hizi. Ngoja kwanza Damwene. Tutachukuliwaje au sisi tutaonekanaje? Si atatuona kama tunamnyanyasa ndugu yake. Angekuwa mdogo wako wa kiume wewe ungempa afue hizi nguo au ungemfanyia hivi?
Wewe si mwenda tunaishi kifamilia na wewe naye Kidawa cha kujitoa akili. Sisi mwenda tunaishi kifamilia. Mbona wewe unavaa suruali useme kwamba suruali wanavaa wanaume? Wanaume siku hizi wanavaa eleni. Mbona tuseme jamani eleni wanavaa wanawake?
Damwene, hebu inatosha bwana.
Ah, sio hivyo bwana wewe.
Damwene inatosha.
Ha.
Yaani inatosha. Nikisema inatosha namaanisha Damwene.
Unajua nyewe mnamwendekeza huyu.
Damwene, toka siku ya kwanza, toka unaingia hapa, nilijua kabisa huyu dada anataka kuja kuniharibia ndoa yangu. Ndio maana nilikuwa nakwambia fanya urudi jamani kijijini. Unachotaka hapa wewe ni kuniharibia ndoa yangu Damwene. Na kwa taarifa yako hutoweza.
Hey. Da.
Ndoa zako zimekushinda, unataka kuja kuharibu za wengine.
Unajua huyu nguruwe wa Kichina, huyu nguruwe wa China huyu unajua kutwa yuko vyumbani.
Nisikilize dada, ndoa yangu hutoweza kuivunja wala hutoweza kuiharibu.
Bwana sio kwa huyu manunu, muda wote chumbani, sebleni, sio kwa manunu huyu.
We Damwene, mbona wewe mtu mzima dada yangu?
Na tena samani.
Wewe utu uzima wako uko wapi?
Kidawa samani, tuheshimiane. Kama maneno yote yanakutoka kwa sababu huyu mtoto wa shemeji yako si wa bwana wako, ndio pambe yako mwenyewe naiona maana kuliko mimi. Mimi kibaya nililofanya liko wapi hapo? La kumkabidhi nguo anisaidie kufua. Kwani ni vibaya kumkabidhi mtu nguo? Mimi siwezi kufua nguo zake mimi huyu bwana huyu.
Damwene, tunakoelekea nitakuvunjia heshima. Na sio kuvunjia heshima tu, na huo undugu utakufa. When it comes to my money, huo undugu utakufa Damwene.
Bwana kama wewe umeona kazi kufua, kama yeye ameona kazi kufua, fua wewe.
Hebu bwana mtu ondoke.
Yaani huyu unanilea huyu. Kazi kujiweka ndani tu ngui, mwanaume mzima tafuta kazi.
Karibu sana mume wangu, pole na safari kwanza. By the way, nilikumisi sana. Alafu umepaonaje hapa? Umepapenda?
Kwanza mke wangu, mimi nikupe pongezi. Umefanya kitu kizuri. Umenionyesha surprise nzuri sana. Nimepapenda mazingira mazuri. Yaani kuna usalama kuliko kule ambapo tulikuwa tunakaa. Ni wanawake wachache sana ambao hawajitambui. Lakini nimeona wewe ni mwanamke ambaye unajiongeza alafu unajitambua. Ni mwanamke unajua ufanye nini. Najivunia kuwa na mwanamke kama wewe.
Nafurahi kusikia hivyo. Yaani hujui jinsi gani najisikia unavyoniambiaga maneno kama hayo. Yaani unanifanya nijione kama mwanamke mwenye bahati sana kupata mwanaume kama wewe. Niliamua kumekimeki zile hela za matumizi ulizokuwa unanitumia, nikasema kwa nini nimsumbue mume wangu kumwambia anitumie kodi, sijui nataka kuhama. Nikasema hizi hizi hela za matumizi unazonitumia nizimake, Then nikufanyie surprise ukija uingie kwenye mjengo mwingine.
Kwanza niseme kwanza nilikuwa nimejichanganya sehemu gani. Umeelewa? Kwa sababu haya mazingira ndio mazingira yanaendana na wewe. Mazingira unafanana nayo. Ila yale mazingira naona kama kivile alikuwa anakupoteza.
Nimefurahi kama wewe mume wangu umepapenda, umefurahia surprise yangu. Nimefurahi.
Mke wangu, kabla kabisa hujanipeleka chumbani nikapumzike, ila nilikuwa napenda tu uniambie unataka surprise gani, yani zawadi gani ambayo nikupatie ili at least kidogo ufurahi.
Tena kwanza ukajimwagie maji afu tukirudi nitakwambia.
Kwanza nimeshukuru nilivyowakuta mkiwa salama.
Ndio.
Mambo yanaenda vizuri lakini.
Mjomba, mambo yanaenda vizuri kabisa. Hakuna changamoto yoyote, tunaishi vizuri. Kama ulivyotuacha na ndio ulivyotukuta hivyo hivyo.
Na je, unajua wakati naondoka nilikuachia ujumbe, nikwambia hakikisha unamchunguza mke wangu huyo. Vipi utaratibu uliufanya?
Utaratibu nilifanya anko, nilifanya kwa hapa nyumbani, ila sasa kuna siku na wakati nilikuwa kuna sehemu nimetoka narudi. Sasa kwenye kuzunguka nyuma hivi nikamkuta shangazi. Unataka upite? Pita tu hapo.
Mume wangu chakula tayari.
Kiko tayari? Haina shida, wewe nakuja.
Basi.
Kitapoa.
Usijali nakuja, kwani kuna shida? Umeshapakua tayari? Haya basi ni.
Unasikia? Basi? Chakula tayari basi twende tu tukale.
Ulikuwa unasema kwamba ila shangazi kuna nini?
Ni maneno tu ya kawaida tu mjomba. Wewe tukale, tuko tunakula pale mezani tutaongea.
Shemeji.
Vipi shemeji yangu?
Salama bana.
Jamani, nimefurahi kukuona.
Ndio.
Maana mwenza mdogo wangu, jamani, kwani bwana huyu anarudi lini? Anarudi lini? Anarudi wiki ijayo. Unajua mimi niko hapa pako karibia na wiki mbili tatu.
Aliniambia akasema bana, nanili dada yangu yuko hapa. Nikasema haina shida. Na wakati nimefika akasema ametoka kidogo.
Nimetoka sasa jua tena mjini hapa. Nimeonyeshwa sehemu moja, basi mimi ninapita kuhangaika kama nimeingilia chimbo hili, nimeingia chimbo hili kutafuta mambo ya bidhaa. Lakini uko poa.
Mimi niko sawa. Cha kwanza kabisa ni shukuru. Umeona?
Nikasema hapa siondoki mji huu mpaka baba mwenye nyumba afike, shemeji yangu wa maana sana.
Ndio.
Yupo huyo?
Huyo sana anapenda kulalaga kila siku tu.
Jamani, hebu mkataze kulala mwili ujue sio nzuri huu.
Eti
Mwenzake mimi hapa natamani nipungue nifanye mazoezi.
utajaribu kumshauri shauri.
Haya shemeji yangu, niko ndani.
Halo. Shemeji kila siku kwela ananenepa tu. Simu yenyewe sijui nimeweka wapi. Najua najivunia sana kuwa kwenye hii familia. Yaani vibaya sana unaoa mwanamke sehemu amekondeana, kakiugua, kakilala kitandani mpaka unasema lakini wa hivi wakiugua unajikuta wako vizuri. Kwanza huwezi ukajua kama naumwa, hata kama naumwa homa huwezi elewa. Bwana Kamondo. Ndio. Bana, mimi nimekupigia simu kwa sababu najua nilipokuwa kule kwenye kazi zangu mtandao ulikuwa unasumbua.
Sasa nimeingia hapa nimeona missed call zako zinaingia tu, message zako zinaingia. Mimi nilitaka nikwambie tu kwamba kule tulikokuwa tunaishi zamani tumehama. Lakini tumehamia mtaa mmoja tu hapa karibu karibu tu. Ehe, sasa mimi nilitaka uje nyumbani tuzungumzie lile swala. Biashara kule zinaenda vizuri tu. Si unajua mimi ni mwanaume ambaye napambana bana. Ingawa changamoto ndogo ndogo zinajitokeza, lakini nimejaribu kuzisolve kule, biashara inaenda safi. Haina noma, wewe ukija tutazungumza zaidi. Sawa sawa.
Aisee, naona mko na shemeji. Inapendeza sana. Wana kisweta. Shemu, habari? Aisee, pamekupenda. Pamekupendeza sana mwanangu, umenawili, umewaka waka. Kama sasa utokei kule nani bwana jijini bwana.
Unajua mimi nikiwa kule kwenye kazi zangu kwa sababu nakuwa niko karibu na kazi zangu, biashara zangu naziona hivi, yani waga najisikiaga mwili unatanuka nikiwa nasikia.
Ndio. Kweli kabisa, kweli kabisa. Kweli kabisa ndugu yangu.
Nanenepa nikiwa najisikia, tofauti ambavyo ninakuwa niko hapa nyumbani, halafu tunashinda humu ndani, hatufanyi kazi, hatufanyeje.
Sahihi. Kweli nadhani.
Karibu shemeji, karibu sana.
Asante, nashukuru bwana. Nimefurahi kuwaona, inapendeza kwa kweli. Alafu bwana, unajua kwanza imekuwa kama zari bwana.
Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu. Kidawa, Kidawa, labda nitapata mwingine. Kidawa, oh, Kidawa, na moyo wangu. Kidawa, Kidawa, Kidawa,